Naam, kwingineko maafisa wa ukaguzi wa bidhaa wamezuia dawa zilizoingia humu nchini usiku wa kuamkia leo katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kutoka nchini Rwanda.
Dawa hizo japo ni za kutumika na wasichana baada ya kujifungua, zinahusishwa na uavyaji mimba.
Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Dakika chache kabla ya saa kugonga saa 6 usiku, maafisa wa kukagua dawa waliitwa kuchunguza shehena ya mzigo iliyoingia nchini kupitia abiria watatu ndani ya uwanja wa ndege wa JKIA, ikiwa ni dawa inayokisiwa kuwa kilo 350 kutoka nchini Rwanda.
There are two Congolese, two Rwandese, and their other contact person is a Kenyan, which we are yet to get more information and his whereabouts.
Japo haijabainika ni wapi dawa hizo zilifaa kupelekwa, madhara yake yalikuwa makubwa endapo zingefikia watu wasiofaa, zikiwa zimeingia humu nchini bila stakabadhi mwafaka, jambo lililowashangaza maafisa wa forodha na bodi ya kudhibiti utumizi wa dawa.
The licensed use of this drug is for reproductive health. It's a combination therapy for menstrual regulation. But then again, criminals use it off-label for procuring abortion. Off-label means not the licensed use of the said medication.
Uchunguzi wa maabara ukiwa unatarajiwa kufanywa kubaini iwapo dawa hizo hazijapitisha muda wake wa matumizi, huku watu hao wakizuiwa na maafisa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, wakitarajiwa kufikishwa mahakamani wakati wowote kuanzia kesho.
They are waiting to be charged in court for unlawful importation of Part 1 poisons into the country.
Kipengee cha 26 cha katiba ibara ya 4 imeweka wazi msimamo wa taifa kuhusu suala zima la uavyaji mimba, takwimu zikionyesha kuwa kwa kila wanawake 100 wanaofariki wanapojifungua, vifo 14 husababishwa na uavyaji mimba, ikiwa ni hali ya kutia hofu kufuatia kupatikana kwa kilo 350 ya dawa inayosaidia katika uavyaji huo. Vilevile, siku ya Ijumaa, dawa aina ya P2 31,000 bandia zilipatikana kwenye bandari ya Mombasa, zikiwa miongoni mwa bidhaa nyingine zenye gharama ya shilingi milioni 25, dawa zinazotumika kuzuia mimba hususan na wanafunzi nchini. Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.